Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habari ndugu waandishi wa habari. Kama alivyojielezea ndugu Kim, naitwa Mwanaisha Zuberi Mndeme, ni kaimu katibu Ngome ya Wanawake Taifa ACT Wazalendo. Sisi kama Ngome ya Wanawake Taifa tulikuwa tuna machache ambayo tulitaka tuyaeleze kwa wananchi, kwa Watanzania kwa ujumla, na tukaona ni bora tuweze kueleza kwa kupitia nyinyi waandishi wa habari. Na lengo kubwa ambalo leo tumewaita nyinyi waandishi wa habari ni kutoa tamko la Ngome ya Wanawake ACT Wazalendo juu ya kuunga mkono azimio la Zanzibar. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa ajenda kuu kwa leo. Kama mnavyofahamu, vyama sita vya upinzani ambavyo ni Chadema, CUF, ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi, Chauma na NLD vilikutana Zanzibar kuanzia tarehe 16 mwezi wa 12 2018 hadi tarehe 18 mwezi wa 12 2018. Na lengo kuu la wao kukutana lilikuwa ni kutafakari demokrasia nchini Tanzania na kutoa maazimio ya pamoja ambayo kwa pamoja waliweza kuyaita Azimio la Zanzibar. Kwa ujumla, azimio hilo lililenga katika kutetea, kulinda na kupigania misingi ya demokrasia, utawala bora na haki za binadamu ambao imevurugwa na serikali ya awamu ya tano ikiongozwa na Rais John Pombe Magufuli. Sisi Ngome ya Wanawake wa chama cha ACT Wazalendo tumefurahishwa na kuguswa na maamuzi ya kishujaa yaliyotolewa katika azimio lile, na tukaona kwamba sisi kama Ngome, kwa nini tunyamaze kimya baada ya hao kuongea hayo ambayo sisi tuliona yanatufaa. Kwa hiyo kwa pamoja tukaona tuwaite na kutoa msimamo wetu sisi kama Ngome juu ya yale ambayo yameongelewa katika azimio la Zanzibar. Kwa hiyo yafuatayo sisi ni msimamo wetu sisi kama Ngome juu ya kile ambacho kimezungumzwa katika azimio la Zanzibar. Tukianza, tunampongeza katibu wa CUF Sheikh Sharif Hamad kwa kuweza kuwaunganisha viongozi wa upinzani katika kutafakari hatima ya demokrasia yetu. Na ni jambo la kishujaa na kizalendo kwa sababu kila mtu anafahamu jinsi ambavyo demokrasia imevurugwa. Kwa hiyo yeye kama katibu akaona kwamba kuna haja ya vyama vya upinzani kuweza kukutana na kuweza kufanya kitu fulani ambacho kwa namna fulani itakuwa ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa kwa ujumla, ambapo mwisho wa siku akaja na hayo maazimio ambayo wakaipa jina la Azimio la Zanzibar. Kwa hiyo kwa kwanza tunampongeza sana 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 ndugu Maalim Seif, na ameweza kuthibitisha nafasi yake ya kipekee katika mapambano ya demokrasia nchini. Kwa hiyo naomba salamu ziweze kumfikia. Pili, tunaweza kuwapongeza viongozi wote sita, amini wa vyama vyote sita ambavyo viliweza kushiriki katika azimio hilo. Vyama hivyo ambavyo nimetaja pale juu, Chadema, CUF, ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi, Chauma na NLD. Kwa hiyo tunaomba pia wapokee pongezi zetu katika kuungana kufanikisha hilo. Tukija kwenye pointi kubwa ambayo tunaisema ni kwamba sisi tunaunga mkono maazimio yote ambayo yameongelewa katika azimio la Zanzibar. Tuna imani kuwa wanawake wa nchi nzima wataweza pia kuungana na sisi katika kuungana na hili azimio, kwa sababu tukiangalia yale yote ambayo yameongelewa katika azimio ni kwa ajili ya manufaa sio tu ya ACT Wazalendo, bali ni kwa ajili ya manufaa ya taifa zima kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama chama, sisi kama Ngome tunaunga mkono, lakini pia tunaomba wanawake wengine huko nje waweze kuungana na sisi katika kufanikisha hili ambalo ni kwa ajili ya mustakabali mzima wa taifa letu. Ngome ya Wanawake tupo tayari kushiriki kwa vitendo kutekeleza maazimio yaliyopo kwenye Ngome, kwenye azimio la Zanzibar. Kwa hiyo sio tu kwamba tunasema kwamba tunaunga mkono hili swala kwa maneno, hapana. Tunaunga mkono kwa vitendo. Kwa sababu ukiangalia katika azimio la Zanzibar kuna baadhi ya vitu wamekubaliana, mojawapo ikiwa ni kurudi kushiriki mikutano ya hadhara. Tunafahamu kwamba kuna katazo, maana sisi tunaita ni katazo haramu ambalo lilitoka kwa Rais John Pombe Magufuli kwamba mikutano ya hadhara imefungiwa. Lakini sisi kama Ngome tunasema kwamba hatutaruhusu kuendelea kukubaliana na swala la kutoshiriki mikutano ya hadhara, kwa sababu sisi wenyewe ina maana tunakuwa tunakosea, tunaweza tukasema kwamba tunaikosea haki katiba, kwa sababu katiba iliruhusu mikutano ya hadhara. Kwa hiyo sisi kama Ngome tunasema kwamba tutashiriki. Kwa hiyo kwa sababu pia waliweza kutoa maelekezo kwamba kutakuwa kuna program ambazo zitaanza Mwaka wa 2019, kwa sababu pia walisema kwamba 2019 utakuwa ni mwaka wa kudai demokrasia. Kwa hiyo tutashirikiana nao kwa vitendo kwa kushiriki hizo program pamoja na mikutano yote ya hiyo ya hadhara. Pia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.